Kwingineko, Wizara ya Elimu Imeanzisha Mipango Ya Kuhama Kuelekea Elimu Ya Sekondari Ya Juu katika majadiliano kati ya wadau wa elimu kuhusu mabadiliko yanayotarajiwa katika mfumo huo wa CBC. Belio Kipsang ambaye ni Katibu Mkuu wa Idara ya Elimu ya Msingi akiwa katika Taasisi ya Kenya ya Ukuzaji Mtaala jijini Nairobi alisisitiza umuhimu wa kuunganisha njia za elimu ya sekondari ya chini ili kurahisisha mpito laini kwenda sekondari ya juu. Mwanahabari wetu Felix Shaku ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Washikadau wa elimu kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu walikutana katika mkutano ulioandaliwa katika Taasisi ya Maendeleo ya Mtaala ya Kenya kujadili elimu ya shule za sekondari ya juu na mafunzo ya walimu. Katika kikao hicho, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu ya Msingi katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang alizungumzia masuala muhimu kama vile kutambua shule zinazoweza kutoa njia tatu za shule za upili ikiwemo uhandisi, hisabati, sanaa na michezo, sayansi ya teknolojia na sayansi ya jamii ijulikanayo kama STEM.
We have 11,000 senior schools, and one of the essence of this engagement is how do we map those particular schools to the pathways. Essentially, as we know, is that we shall have three pathways. We shall have STEM, we shall have humanities and social sciences, we shall have creatives and sports. Generally, from the general picture of what we know, even those of us who are here, is to a very large extent, our schools have developed capabilities in humanities and STEM, sciences generally. What we shall only be doing is to continue building the capacity of our schools to adequately deal with those particular areas.
Aidha, maswali muhimu kuhusu maandalizi ya walimu kutekeleza mtaala huu yaliulizwa, huku katibu mkuu akithibitisha uwezo wa taifa wa kuwezesha wanafunzi kuingia katika gredi ya 9.
The competence-based diploma in teacher education is currently also being implemented. I am aware, and it is part of our engagement today, that we have to relook at the way that we train our teachers. This is going to facilitate them to learn.
Kenya ikijiandaa kubadili kikamilifu mfumo mpya wa CBC, inatarajiwa kuwa mfumo huu utawapatia wanafunzi ujuzi ambao unahitajika katika dunia ambayo ina ushindani mkali. Nikiripotia Dira ya Tandao, jina langu ni Felix Shaku.